Na mtazamaji wa ZTV, karibu kwenye dondoo za magazeti, ikiwa ni Jumatatu ya Machi 13, 2023. Hapa ninayo magazeti kadhaa ambayo yameandika vichwa mbalimbali vya habari. Nikianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa linaandika kauli ya Mbowe yaibua mazito, ni ya kutoshirikiana na vyama vingine, wapinzani wang'aka waeleza misimamo. Mwanasheria asema bila ushirikiano ushindi kwa upinzani ni mwembamba. Miaka 17 ya mikasa ya Kipanya Malapa. Majaliwa, wabunifu msiogope kukopa kuunguzwa kwa moto.
Utata mhasibu kutekwa benki.
Nikihamia kwenye gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa mbele linaandika Majaliwa, kukopa ni maendeleo. Kinana ashauri BAKWATA kuhusu shule za ufundi. Mitambo kurejesha mito maeneo ya asili yanunuliwa. Nikihamia kwenye gazeti la Majira, ukurasa wake wa mbele kabisa linaandika polisi yaanika ukatili Kibaha. Ni mwanamke wa miaka 30 alimwagiwa mafuta na kuchomwa moto, waeleza alivyokutwa akiteketea. Alikuwa mtumishi wa BOA. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majaliwa awatoa hofu vijana ukopaji mitaji. Nikihamia kwenye gazeti la Uhuru, ukurasa wake wa mbele linaandika makamu rais wa Marekani kutua Tanzania. Majaliwa ashauri vijana wasiogope kukopa. Kwenye upande wa gazeti la Nipashe, ukurasa wake wa juu kabisa naandika rushwa ya ngono bado shida sokoni. Udadisi wa baini wajasiriamali wanaitoa ili kupata vizimba. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Simulizi mhasibu wa benki alivyotekwa kuchomwa moto. Na nikimalizia kabisa na gazeti la Mwanaspoti mahususi kwa habari za michezo na burudani linaandika msimamo top 4 bado tatu tu, Yanga yasogelea taji, Musonda Mzize balaa, Simba Sports ya kwepa mtego wa Horoya, Mbrazili aahidi surprise, Baleke mzuka umepanda, Arafat ndo hii mapema tu. TPL leo Jumatatu, Ihefu na Azam FC majira saa 10 jioni pale jijini Mbeya. Azam FC Ihefu moto utawaka. Mpinzani wa mtukazi kama Mandonga. Ishu ya biashara United kupigwa bei ipo hivi. Basi jipatie nakala yako ya magazeti haya ambayo nimekudodosea hapa kwa ufupi ili uweze kusoma habari zinazopatikana kwenye magazeti haya. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku hapa ZTV.